Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tazama sana wakati kama huu tuko mbele zako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji chakula cha rohoni. Baba, tuvarishe katika ulimwengu wa roho, tufanye kuwa hodari, tushibe neno lako, tuwe huru, tuwe na uwezo na mamlaka katika jina la Yesu. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa Bwana awajua walio wake. Tunasoma katika wa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari ule wa 19 mpaka 24. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya heshima na fedha tu, bali vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima na vingine havina heshima. Sasa Biblia inatuambia katika nyumba ya Mungu, katika nyumba hii, nyumba inayozungumziwa ni ya Mungu. Hata kwako vimo vyombo vile sawa, vinaweza yakawemo masufuria, mavyungu, manini, yamo, hayawezi kukosekana, lakini vina heshima vingine ambavyo vina, kwa mfano naweza akatoa kwamba vyombo ambavyo unaviona vina heshima ni vile ambavyo umeviweka kwenye kabati, sehemu salama, havichezewi chezewi ovyo ovyo, ni safi, unavifuta vinakaa kwenye kabati, na hiyo kabati halifunguliwi ovyo ovyo. Hivyo vinaheshimika kwamba mgeni akija atapata, vitatolewa kwa sababu vina heshima, vitatumika vya heshima, mfano huo. Lakini haya ya 200 200, ya 300 300, sijui ya 50 50, haya mavikombe sijui hayana heshima. Utakuta unatembea, lingine liko mlangoni, hujakaa sawa, lingine limedondoka, hujakaa sawa, lingine limeanguka, lingine limepasuka, hayana heshima. Na katika nyumba ya Mungu wako watu wana heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako watu ambao wana heshima kweli kweli, wanyenyekevu, wanatetemeka, wana hofu ya Mungu, wanajua bila Mungu mimi siwezi chochote, bila Mungu mimi siwezi kufanya lolote, mimi ni mavumbi tu. Hao ndo wanashuka, wananyenyekea, wanasema sisi hapa duniani tu wasafiri tu. Lakini ndani ya kanisa la Mungu pia vimo vyombo vingine ambavyo havina heshima, ni vile ambavyo havisikii neno na hawalitendei kazi neno, hawafuati utakatifu, wanafuata akili zao na matakwa yao. Utakapohubiri utakatifu, yeye anapindua, anasema kwa nini dhambi mavazi nayo? Mungu anaangalia roho, angalie mwili. Utakapohubiri kwamba mwanamke hereni ni dhambi, kope za bandia ni dhambi, anarudia, analipindua kwa sababu hana heshima na Mungu hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba ya Mungu vimo vyombo vyenye heshima na vingine havina heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utakuta kwamba katika nyumba ya Mungu wako wanyenyekevu. Atakaposikia kwamba wanasema saa hizi ni muda wa maombi, anakimbia haraka sana, anaenda kanisani, anaenda kuomba, anajua mimi kazi hizi naziacha. Anaacha shughuli zake zozote, anaenda kanisani. Sasa ibada inaanza saa 2 au saa 1, saa 2. Yeye yule ambaye hana heshima anakuja saa 5. Wale anaona kwa sababu mimi ni mkulima mkubwa, siwezi kuambatana na hao, kwa sababu mimi nina cheo, ni katibu, Ni mkurugenzi, ni mhasibu wa bank, ni dokta, ni waziri. Kwa hiyo anachukulia hii elimu yake yote ya dunia kwamba ina uwezo kuliko Mungu. Kwa hiyo Mungu anamuona mzamzaa. Utakuta kwamba baba anapiga mregezo hapa, suruali imevaliwa hapa chini, akachomekea hapa. Yaani Mungu tusaidie. Sasa kitambi kimemtoka, tumbo liko juu, utafikiri kapigwa sindano ya nani? Ya wanaopigwa makuku hao wa kisasa. Maana wakipigwa makuku hao wanakuaga wananenepa chini tu, kumbe ni mafuta. Naye ni kitambi hicho anaenda anasubiri watu wote wanatoa sadaka, yeye na mke wake na watoto wake ndo wanaongozana. Yaani maana yake hana heshima. Na yeye Mungu akimwangalia anasema hili litoto halina heshima na silijui. Lakini kumbe hivi ambavyo tunaviona vya udongo hivi ambavyo tunaviona ni vinakuja kuja hivi, vina heshima. Leo hebu angalia hata katika matatizo. Tajiri hutamwona hata siku moja anaenda kuchimba kaburi. Masikini hawa tunawadharau ndio utakuta vijana ndio hawa watafanya msaada mkubwa. Lakini yeye atakuja tu akichukua koleo, sijui kuzika, sijui mara ngapi huko, anachimbua mara moja hivi, anaweka mara ya kwanza, mara ya pili, anatoka na anawasha gari anaondoka. Lakini utakuta maskini ndio wako vijana, yaani wanafanya kazi kama vile watumwa, wanamweka mwenzao ili alale salama. Lakini hawa kwa sababu ya kuona kwamba nyumba ya Mungu imekuwa ya mazoea, hata akiambiwa dhambi, wewe mlege ni dhambi, kiduku ni dhambi, matukano, pombe na ni dhambi, ugomvi, hasira, uongo ni dhambi, hasikii kabisa, hasikii tena. Anasema yani hii sio kanisa. Kanisa gani wanasema hivyo? Sasa Mungu mwenyewe anaangalia roho. Mungu hana shida kabisa. Hawa nao mafundisho yao ni yale yale. Basi kasome Isaya. Hivyo vikuku na kuja navyo miguuni humo umefanana kama Masai. Vikuku na kuja navyo kanisani kuchu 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 mpaka madhabahuni vikuku. Na mchungaji ahubiri dhambi. Vyombo ambavyo havina thamani. Mchungaji anakaribisha, jamani leo namkaribisha mwimbaji mmoja hapa. Anaimba, anaimba. Kijana anakuja nakwambia anatembea kama ana majipu na kuambia eti anaenda madhabahuni kuimba. Akifika hapo sasa anapewa sasa maiki, jamani anajua kuimba hatari huyu. Kanisa piga makofi. Vigelegele kama vyote. Na vinanda huko vinapigwa. Vinasumbua vinanda vya watu. Kapewa maiki sasa yuko yo Yesu alikwenda Nazareti. Wakamuona sije wakampiga wakamsulubisha, mara akazikwa, siku ya tatu akafufuka, akatoka, alitoka mzima, lakini hakuonekana tena sijui Yerusalemu sijui nini nini nini. Yo hivi na mchungaji na wewe una akili, naona piga makofi na kanisa unaona wanaruka sawa sawa sawa. Vyombo ambavyo havina heshima. Heshima ya Mungu haiko. Wewe anachokiimba hapo unakielewa? Ina utakatifu gani hiyo nyimbo? Inaweza kunitia nguvu nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Maana nasikia yo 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 mchungaji na nani nakupenda sana sijui nini nini. Nilipokuja hapa nilikuwa na shida ukaniponya. Na nikawaambia ya kuwa wewe ndio unaweza. Maana sijui wanaona nini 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 nini. Haya ya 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 sijui nini. Zambi. Vyombo havina thamani. Sasa utakuta ambavyo vina thamani, vina heshima na vinaheshimika mbele za Mungu. Utakuta hata tembea ya mtu aliyeokoka inajulikana akiwa mbali. Sema huyu fulani ameokoka kweli, huyu ameokoka, ameokoka. Hutamkuta anabishana, sema yangu, akiambiwa na mchungaji wake, jamani kutakuwa na mkesha, Saa 1 tu namkuta yeye kashakaa ndani ya kanisa peke yake. Kabla mchungaji hajafika yeye ameshafika. Mwingine anafika anaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako Bwana, ninahitaji msaada wako, bila wewe mimi sitaweza. Baba, ninaleta mahitaji yangu, kwa maana imeandikwa katika Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 27 28, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Baba, nimeleta mizigo yangu hapa na mizigo inanisumbua Baba, mizigo ya pombe. Bwana Yesu, ninakusida kukuomba leo. Maombi haya ninatoka nimejaa, ninatoka na imani. Biashara yangu Baba imefungwa, ndoa yangu ina migogoro, watoto wangu yani sielewi, ndoto chafu zinawatesa, wanakuwa wanatukana. Bwana Yesu, niko hapa. Hey! Vyombo vyenye heshima ni vile vinatii neno la Mungu. Tuendelee hapa tuone hapa mstari wa 20, 24, 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga, na hao watakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, mkafate haki na amani, upendo na amani, pamoja na wale wamwitiao Bwana kwa moyo safi. Naona umesikia hapa. Mtu atakayejitenga na viduku na mirege. Unajua unaingia kanisani una kimini mwanamke, unaingia hapa kichwani hapa utafikiri umebebeshwa beseni la mchicha uliotiliwa mbolea nyingi, wani hata aibu. Jichoni hapo unakopa kama zote, unawanja hapa mdomoni utafikiri wamekupaka damu ya kuku, ueleweki, kucha zimesimama kama vile kuku wa kichaa, husikii. Shingoni humo umevaa sijui nini nini, hujakaa mkufu sijui ni mnyororo, hujakaa humu mkononi sijui unalo, hujakaa sawa miguuni una vikuku. Hivi ni Mungu huyu? Vyombo ambavyo havina thamani jitenge navyo mbali kabisa, ili uwe na thamani. Walio wa Bwana wanajua Mungu. Yesu awajua walio wake, Bwana awajua walio wake, ndio wale wanaonyenyekea katika nyumba ya Mungu. Yaani kuna watu waona unyenyekevu. Yaani mimi huyu anaweza kunihubiria mimi huyu, mimi huyu. Sasa wewe tii, kwa nini ukienda hospitali, unaenda hospitali unakutana kadokta kadogo, lakini kanakwambia unaenda samani kumuona dokta. Wewe baba, nimesema tulia. Nimesema tulia wewe mama. Nani lipia pale? Fanya na kalipia pale. Kwa nini unatii? Lakini ukiambiwa dhambi, kwa maana dhambi ina mahusiano makubwa na magonjwa, hutaki kuelewa. Unataka upone huko pombe uendelee kunywa, upone uasherati. Una wanawake 7 wa nje tu, wa nyumbani huko ishindo hawahesabiki. Huku nakwambia ni kupigana, mara jana wamekupiga, mara wamekupiga wamekumwagia maji unafanya uasherati, mara wamekupiga huko unatukana, mara yani ni vitu vya ajabu kabisa, kwa sababu ndani ya nyumba kubwa havimo vyombo tu vyenye heshima vya dhahabu, vimejaa sijui nini, magari sijui majumba, hakuna hivyo. Kwa hiyo maskini leo utamkuta kwenye ibada ndo anawahi, na ukimkuta mtu ana cheo anamtii Mungu, basi yule ana kibali kikubwa sana mbele za Mungu kabisa. Yani ananyenyekea, anaona mimi licha ya kusoma mimi ni mavumbi tu, acha nimtii Mungu wangu. Ni wachache kabisa. Wengi wao wanamfanya Mungu kama shemeji yao au mtoto mdogo, kwamba kaa hapa mimi niendelee na vitu vyangu usinisumbue. Mtoto anaweza akawa analia huku nyuma, mama, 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 mama. Mama anasimama, anasema nataka sijui pipi. Ah, bwana kaa hapa bwana, nitakupa tu. Ah, sina kuja kukupa. Anatulia. Mungu hayuko hivyo. Tunyenyekee, tuishike kweli na kweli kae ndani yetu, tutakuwa kweli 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 kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini tutakapomuona kwamba Mungu hafai, Mungu si kitu, Mungu si, yani hafai mbele zetu, ndugu zangu, tuna wakati mgumu sana. Hivyo magonjwa yatatutafuna katika ulimwengu wa roho: kisukari, presha, sijui typhoid, sijui malaria, sijui kansa. Leo kansa imemeza mpaka watoto wadogo wasiokuwa na hatia wana kansa, alafu matibabu yenyewe yanawekwa juu. Wanatibu malaria bure ambayo ni ya 500, sijui ya typhoid ya 500 wanatibu bure, lakini haya magonjwa mazito hayatibiwi bure, ni hela. Kwa nini wasibadilishe kwamba haya kwa sababu ni makubwa, acha tuwasaidie, maana wengine hawana hivyo vitu. Sasa na hayo ndo yanaletwa na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukubali, hata kama wewe una cheo, hata kama umesoma kiasi gani, lakini mbele za Mungu shuka, wewe ni mtoto tu. Hakuna mtoto anayekuwa kwa baba yake na mama yake. Hata kama una ndevu, hata kama zikibadilika zile mvi zikawa za bluu za kijani, lakini mama ni mama, baba ni baba. Kwa nini unatii? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Mungu na sisi tuko hivyo, watu wa Mungu, tutii. Haleluya. Tutii.